Mimi mwenyewe ndio naendesha. Hata kama serikali walitoboa license walitoboa, kasema miaka yangu haiwezi kuendesha gari, lakini naendesha sababu ya dawa. Muhammad kwa Kijaruo amesema nini? Mungu ni moja, huwa na Mungu tatu, Mungu Baba na Mwana na nyanya yake. Hata nyanya yake iko ndani yake, hata iko bibi yake ni nyingi. Lakini mtume anatuambia ni mhubiri. Naona shahada yangu, niliingia dini ya Islamu 2nd February 1960. Nilikuwa na miaka 68 nikiingia dini. Leo nina miaka 132 umri yangu. Kitu utaamini.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Ni mwandishi ama mtume? Ndio.
Paulo ni mtume.
Paulo ni mtume. Nani alimtuma?
Mwenyezi Mungu.
Wapi Mungu amemtuma Paulo?
Soma Biblia yetu, Korani inasemaje? Lakini ukisoma maandiko ya Paulo, wacha sasa niongee kidogo ndio utachukua microphone. Paulo mwenyewe tukiona alikuwa mtu wa Mungu. Kuna wakati alianza kudhulumu watu wa Mungu. Baadaye akageuzwa akakuwa sasa akianza kufuata Mungu, ndio akaanza kuandika vitabu vya Mungu mwenyewe.
Hebu sikiliza swali langu Ochieng, nauliza hivi.
Hey.
Paulo alitumwa na Mungu kweli?
Hey.
Si anayetuma mitume ni Mungu?
Kabisa.
Yesu alitumwa na nani?
Yesu pia alitumwa tu na Mungu. Alikuwa mtoto wa Mungu.
Tuache utoto. Tuache utoto, sawa eh? Tunaenda hivi. Mimi sitaki kujua ni mtoto wa nani. Hii kama ni mtoto wa Mungu ama Musa ametumwa na nani?
Musa mwenyewe alikuwa mtume wa kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo Mungu amemtuma.
Si ndio?
Asante. Akampea kitabu kinaitwa nini?
Ilikuwa vitabu ya Moses.
Inaitwaje? Wewe hujui kitabu ya Moses inaitwa nini?
Si mimi najua hizi ya law, hizi sheria za alikuwa na vitabu za sheria za law.
Inaitwaje moja?
Moja imeandikwa Genesis.
Hebu mpe huyo nikusaidie. 4:4 Taurati. 4:4 Malaki.
Kitabu cha Malaki 4:4 inasema kwa wale wanaosoma maandiko isiyokuwa na bismillah.
Naam.
Ikumbukeni Torati ya Musa.
Ya nani? Mpe Ochieng. Musa alipewa kitabu kinaitwa nini?
Torati.
Nani alimpa?
Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo Mungu amemtuma nani?
Si ametuma Moses tu, Musa alitumwa kuongea kwa wana wa Israeli juu ya sheria.
Thank you.
Musa alikuwa na sheria za Mungu.
Asante. Na Paulo unasema ametumwa na nani?
Paulo pia ni kati ya wale watumishi wa Mungu ambao walitumwa na Mungu mwenyewe.
Asante. Wapi Mungu amemtuma Paulo?
Paulo ukiangalia maisha yake yote rafiki, unaona maisha ya Paulo, kitu ya kwanza kabisa hakuwa anataka neno la Mungu, hakuwa anataka kusikia neno la Mungu.
Ndio.
Akaanza kuwajibu wale wa Kristo ambao walikuwa wakati huo, wakati wale walikuwa na neno la Mungu. Mpaka siku moja mwenyewe Mungu akamtambulisha mbele yake, akasema, unajua nani unatesa?
Hiyo ni historia unanipa, na hiyo historia nimesoma na inajigongana. Swali yangu fupi, wapi Mungu amemtuma Paulo?
Sasa baba, wewe kama unawe ni mtumishi wa Mungu, wewe kwanza unaamini Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu?
Nauliza hivi, mi si mambo na kuamini, hata ibilisi anaamini, mi sina shida. Shida yangu hapa pale tumeweka Qur'ani, tumeweka Biblia. Hii Qur'ani na hiyo Biblia ituongoze sisi kujua ukweli. Sasa ili Paulo kweli atumwe na Mungu, lazima Mungu aseme mahali kama amemtuma Paulo. Mfano Mungu amemtuma Muhammad na amemtaja kama yeye mtume wake. Hatuna shida ndani ya Qur'ani na sehemu nyingi. Mungu amemtuma Musa na amemtaja, ukiangalia katika Torati, sio sehemu moja ama mbili ama tatu ama nne, sehemu nyingi tu kwamba Mungu anashuhudia amemtuma Musa. Na tunajua Musa alienda pale katika desert, akiwa katika desert sauti ikamtokea, ndio pale Mungu mwanzo amezungumza naye. Kwa hiyo haina shaka. Ushaona? Sasa huyu Paulo unayesema kwamba ametumwa na Mungu, wapi Mungu amemtuma Paulo?
Bas, hapo uko kweli baba. Paulo mwenyewe alitumwa kwa nchi tofauti tofauti. Alienda kwa Wakolosai, alakuta Wakolosai wanaabudu Mungu.
Na nani?
Hivyo na Mungu, huwezi kusema wewe ni Mungu Anakutuma.
Haya, wapi Mungu amemtuma?
Sasa basi wewe hujaamini kwa maandishi ya Paulo. Hizo vitabu zote Paulo mwenyewe ameandika, wewe hujaamini.
Ngoja rafiki yangu, nakuuliza mara ya mwisho. Sitaki maneno ya kichwa. Unajua Ukristo ni kichwa. Hii dini yenyu ni kichwa. Nyinyi mna ushuhuda nyingi. Hata Ukristo wenyewe ukitafuta kwa Biblia kuna ni kichwa tu. Hata subiri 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 subiri, tutaenda polepole.
Maana ya Ukristo ni nini? Ukristo maana yake ni nini baba? Wewe unasema hatuamini kwa Ukristo.
Ushasikia? Mimi sitaki hii ushuhuda, ameenda huko, ameenda huko, ameenda kule, yote najua alienda. Hiyo kazi yote alienda kufanya na kuhubiria na kuingia na kuwafanya watu wawe wa Kristo. Very good. Swali, hiyo kazi yote aliyofanya, aliyemtuma ni nani? Tunataka ushahidi.
Mwenyezi Mungu huwezi, Mwenyezi Mungu ndiye anatuma mtu.
Asante.
Huwezi jitokeza uende uhubiri vitu zako kama hujatumwa na Mungu.
Asante. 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 Kwa hiyo kama Mungu amemtuma Paulo, wapi ushahidi?
Basi sasa ukisoma maandishi hizi vitabu zote ya Paulo, Paulo mwenyewe akatembea, alienda Kolosai,
Sitaki, subiri, angalia, subiri, subiri.
akaenda oya.
Sitaki ushuhuda, sitaki story. Andiko, wapi Mungu amemtuma Paulo? Tunataka andiko.
Basi mimi fungua vitabu za Paulo tuanze kusoma.
Haya, fungua.
Wewe fungua vitabu ya Paulo moja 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 moja. Si umesema unazijua, mzee anazijua.
Wewe fungua.
Paulo mwenyewe ametumwa Kolosai, ametumwa Kolosai Thesalonia, amekuta tabia ya watu wako tofauti na Paulo alikuwa Mayunani.
Haya, mpe huyu.
Ni vile tena Muhammad, Mtume Muhammad alitumwa kwa watu.
Asante. Asante. Asante, asante, asante. Sasa mzee wangu, wewe imani yako iko tofauti kabisa, kwa sababu wewe unaamini Paulo ametumwa na Mungu, lakini ushahidi kwamba Paulo ametumwa na Mungu ndio hauna. Wewe unaoleta hapa ni ushuhuda, ni story, ni maneno. Hapa tuendangi hivyo, kwa sababu tukienda hivyo tutapoteza watu. Huyu Paulo kama yeye ametumwa na Mungu, lazima Mungu ashuhudie namna vile alivyomshuhudia kwa Musa, alivyomshuhudia kwa Muhammad na alivyomshuhudia nani? Yesu. Lazima patikane ushuhuda kwamba kweli kamtuma Paulo, na kama hakuna ushuhuda basi hakui mtume. Wakorintho wa pili 11:21
Wakorintho wa pili 11:20.
anzia 16,
Sawa mwalimu. 11
anzia 16.
1:16.
Ndio,
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
ndio. Kwanza ucheng, Paulo anakuambia usifikirie kwamba yeye ni mpumbavu. Unaona, usifikiri kama yeye ni mjinga mpumbavu. Twende.
lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Ili unaona Paulo anasema mkubali kama mpumbavu, yaani mjinga mjinga. Kwa nini akubaliwe kama mjinga? Ili kwamba yeye naye apate sifa kidogo. Kwa hiyo anachotafuta Paulo ni sifa. Twende.
Nasema mwalimu, ninenalo
Ndio. Sikiliza vizuri, ni nenalo
sinileni, Kiswahili leo, silineni agano la Bwana.
silineni. Mpe huyo. Nani anazungumza hivyo?
Ni Paulo ndiye anazungumza
Anasema ni nenalo silineni, agizo la nani?
agizo la Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kumbe analonena si ya nani?
Sasa baba, ukinena kitu, ukitumwa pahali unene jambo umetumwa, uende unene, umenena jambo, unanena jambo ya nani?
Hii mambo ya kutumwa ni kwa kichwa yako. Paulo mwenyewe ana confess. Confession ya Paulo, ye mwenyewe ndio ambaye kwamba tunamwangalia, tumfanyie operation. Ye mwenyewe kwamba anasema kwamba what I'm speaking is not from the Lord. Mambo yote ninayozungumza mimi si ya Mungu. Sasa wewe nani utakuja mtetea kwamba ametumwa na Mungu? Na yeye mwenyewe anayezungumza anasema kwamba maneno yangu si ya Mungu. Itakuwaje rafiki yangu? Wewe uende kotini, mwizi ameshikwa anashtakiwa, alafu yeye mwenyewe akiri kweli niliiba. Wewe lawyer unakuja kusema hakuiba. Nani ya ushahidi wa nani utachukuliwa? Kwa hiyo wewe ukisema Paulo mtume hakuna shida. Kuna watume wengi ambao nyewe Wakristo mnakubali. Hata kuna mwingine anaitwa pale Yesu wa Tongareni, rafiki ya Ramadhan Kuria. Na kuna wengine wengi wametokea wanajiita mitume ambao ni wa uongo. Kuna huyo Pastor Woro pia anajiita mtume. Wote ukiangalia waongo, na ndio Yesu alisema watatokea manabii wa uongo, na mmoja ni huyo Paulo, muongo kabisa. Kama ni mkweli, wapi Mungu kasema kwamba Paulo mtume wangu? Hamna. Kwa hiyo yeye amejitokea akaanza kujiongelea, na nyinyi mkamkubali, mkasema ni mtume, mnaanza mfuata.
Hiyo mnaifanya kazi ya bure, rafiki yangu. Lazima Mungu aseme kama huyu ni mtume na amshuhudie kama mtume, ili kwamba aya imetoka kwake. Kama akusema yale maneno ya uongo hatufuati sisi.
Sasa mimi nauliza swali moja. Sasa Mtume Muhammad wakati sasa alikuwa ametumwa na Mungu, alitumwa kwa watu gani?
Mpe huyo
Uliza Yesu.
758, hapo ndo alitumwa.
Pole pole tu, pole pole tunapakua.
Huyo ndio mtume. Na Yesu akiwa duniani, yeye tayari alimtabiri Muhammad, hakutabiri Paulo, wala ilikuwa katika rada yake kuna mtu anakuja anaitwa Paulo.
Nasema 758.
Ndio,
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
twende.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hebu mpe Ochieng.
enyi watu,
Ochieng, mpe. Wewe ni mtu si mtu?
Enyi watu
Ndio, watu wengi mmoja.
wengi.
Asante. Mimi ni mtu sio?
Sasa alitumwa kwa kabila gani? Sasa hiyo unasema
Moja, sio kwa kabila. Wewe si imesema watu, kusema kabila. Imesema watu.
watu kulingana na ualimu, watu ni kabila ama watu ni watu, yaani watu ni kabila.
Watu ni kabila zote. Ushaona eh? Sio kabila fulani. Kama ni kabila, Mungu angesema enyi kabila fulani. Mfano Yesu alitumwa kwa kabila ya Waisraeli, na ukisoma katika Injili Yesu mwenyewe anashuhudia yeye ametumwa kwa Waisraeli peke yake, na Qurani pia Yesu mwenyewe ametumwa kwa Waisraeli peke yake. Kwa hiyo yeye anashuhudia ni wa kabila, lakini Muhammad hakushuhudia kama ametumwa kwa kabila fulani. Yeye anashuhudia kwamba ametumwa kwa watu wote. Ndio maana unaona aya inakuja anazungumza enyi watu, bi maana wewe mtu, mimi mtu, hawa wote watu, bi maana sote sisi ni watu. Muhammad ametumwa kwetu sisi wote. Tunasikia enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mungu kwenyu. Maliza hiyo aya, ngoja usikie utamu.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, kwenu nyinyi nyote. Unaona, kila mtu, kila kabila, kila taifa, kila rangi, wote Muhammad ni mtume kwao. Yeye hajakuja specific kwa watu fulani ama kabila fulani ama race fulani. Patie Ochieng. Umesikia habari hizo?
Nimesikia habari.
Asante.
Sasa mimi niko na swali.
Ndio.
Kwa nini Qur'an imeandikwa kwa Kiarabu peke yake?
Qurani
Qur'an mimi ni Mjaluo, sijaona Qur'an imeandikwa Kijaluo huko Kisumu. Unless kama
iko.
kuna version kwa sababu hata Biblia hiyo tunasema imeandikwa kwa lugha zote hizi kabila tunaona. Ukienda kwa Waluya imeandikwa kwa Kiluya, ukienda kwa Kikuyu kwa Kikuyu, kwa Wakamba imeandikwa kwa Wakamba. Kwa sababu unachukua muda mingi sana, hata mtoto yako, mimi niko na watoto na sisi wachukua sasa ndio waende sasa kwa madarasa waanze kusoma Kiarabu.
Na Qurani ngoja mwalimu hapo anamzuia.
Kwa nini Quran kwanza imeandikwa kwa Kiarabu?
Kamera.
Lazima uende kwa madarasa usome Kiarabu like our brothers hao wa Somali. Kuna wengine wametoka upande wa Garissa huko mpaka Somali huko. Lazima mtoto aende kwa madarasa kwanza asome Kiarabu ndio ajue maneno ya Quran.
Haya.
Sisi ndio tunaona watoto wetu wanaanza kujua Biblia kama wanakuwa wadogo, kwa sababu imeandikwa Kijaluo, imeandikwa kwa Mluya, imeandikwa kwa Kikamba.
Asante. Kwanza mic ni yako, usirudishe. Kwani Muhammad kabila gani?
Muhammad, mimi lazima uniambie ni kabila gani?
Kwani ulikuwa hujui yeye ana kabila?
Kila mtu lazima awe na kabila, kila mtu lazima azaliwe na ukabila.
Sasa Muhammad alizaliwa kabila yake gani? Hata mtoto mdogo anajua shule, wewe mbona usijue? Na jina Ochieng ni jina kubwa kubwa. Ukiona jina imeanza na O, they are big names, they are respected people, learned people. How comes you are not learned? Kwamba umjue Muhammad kabila gani? Ochieng unatudanganya. Sema kweli, Muhammad kabila gani?
Sasa wewe umesema kwa Qur'ani Muhammad alikuwa kwa watu wote. Sasa sijui alikuwa kwa kabila gani?
Ngoja subiri, angalia. Huyu ana kabila.
Mimi mama yake ndio najua, mama yake Khadija ndio najua.
Subiri. Asante. Lazima awe na kabila. Wewe huwezi kuwa na kabila mbili. Utakuwa na kabila ngapi? Moja. Muhammad kabila yake Mwarabu, lakini mbali kwamba yeye ni Mwarabu ametumwa kwa watu wote. Yesu Mwebrania, lakini ametumwa kwa Waebrania wenzake. Ushanipata vizuri? Kwa hiyo lazima awe na kabila, lakini mbali na kwamba yuko na kabila haimaanishi kwamba ametumwa kwa kabila yake peke yake. Hapana, Qurani iko wazi. Kwa hiyo yeye Mwarabu ametumwa kwa watu wote, na Qurani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu aliyepewa Mwarabu. Sasa wewe ukiniambia kuna Biblia ya Kijaluo na kushangaa, maanake Yesu hakuwa Mjaluo, unatoa Biblia ya Kijaluo na Yesu si Mjaluo.
Sijasema Yesu Kijaluo. Kwa mtu ambaye ameenda shule kidogo, Kuna vile wasomi wale waliandika Biblia, hata Qurani yenu wale waliandika. Si unajua sasa lazima mtu alikuwa anaandika. Kama vile umesema Muhammad, Mtume Muhammad alikuwa Mwarabu. Sasa Yesu alikuwa Mwisraeli, yeah.
Ndio.
Sasa kulingana na Biblia ambayo tunasoma na hata ya Quran, sasa umesema ndio umeona ugumu zaidi kwa upande ya Quran kwa sababu watoto wa huko interior kabisa hawezi elewa Quran. Lazima kuja hapa Nairobi ndio ujue Quran iko, kwa sababu hata dini ya Uislamu ni kidogo sana.
Sasa
Ndio tunasema ya kwamba wewe mwenyewe umesema Muhammad alitumwa kwa upande wa Waarabu. Ismail family. Si umesema kutoka ni Mwarabu.
rafiki yangu. Rafiki yangu, jua hata ngoja subiri, ngoja Ochieng.
Yesu mwenyewe ni Mwisraeli.
Wewe ni mtu mzima jameni. Na tuko tuna record, hata jua haijateremka jameni, unageuza statement yangu. Nimesema Muhammad kabila yake Mwarabu, kabila.
Ya Mwarabu kabisa, Mwarabu.
Sababu lazima mtu awe na kabila, sawa?
Kabisa.
Nikasema Yesu Mwebrania ametumwa kwa Waebrania wenzake kucha. Hiyo ndio statement yangu. Sasa Qur'ani, nataka nikwambie kitu kwa taarifa yako. Qur'ani lugha yake imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, bi maana original language iko ile ambayo the Quran was revealed. Unaona? Iko. Halafu hiyo Qur'ani sasa ukiangalia upande wake wa nini wa kushoto, sio upande wa kushoto kuna translation ambayo imetranslatiwa into different languages. Kuna ile ambayo imetranslatiwa into English, into French, into Swahili kama hii sasa. Into Swahili kuna Kiarabu na Kiswahili. Bi maana kwamba mtu yote ambaye amesoma lazima, kama umesoma Kiswahili utajua translation yake. Wacha atakuwa Muislamu hata kama si Muislamu. Na kuna watu ambao si Waislamu hata sasa wana Qur'ani manyumbani kwao wengi saa hizi wanajisomea, wanajua ukweli. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba eti mtu hawezi akajua Qur'ani mpaka akasome Kiarabu, si kweli.
Ni kweli baba. Kiarabu my friend, Kiarabu lazima usome baba. Unless wewe umezaliwa kwa hiyo familia ya Waarabu. Lazima ndio utajua, si sema tu ukweli.
Ngoja.
Kwa sababu hata nikwambia jambo moja. Yesu alikuja kwa wana wa Israeli. Na walikuwa wanaenda kwa synagogue. Sasa hatuwezi jua kwa sababu wale watu wameandika Biblia, wale maauthors wa Biblia, wale wameandika Biblia, waliandika kwa hiyo lugha ya wana wa Israeli walikuwa wanaelewa.
Hebu subiri, ngoja. Walioandika Injili wameandika kwa lugha gani?
Kwa Injili tukisoma kwa Biblia hapa, Injili kuna versions mingi sana hiyo ya Injili.
Nauliza hivi, original gospel ilikuwa imeandikwa into which language? The original gospel.
Si Kiarabu.
Sio nini?
Basi tuseme iliandikwa kwa Hebrew, kwa lugha ya Waebrania.
Sio Hebrew. Sio Hebrew. Kwa hiyo wewe hata hujui na unatuambia unajua. The
Okay, wacha niseme
original gospel was written in Greek language. Ushasikia? Na Yesu, ngoja, na Yesu ameongea lugha gani?
na Yesu alikuwa anaongea tu lugha ya wana wa Israeli.
Ambaye ni gani?
Inaweza kuwa Kilatini, inaweza kuwa
Kiaramaic. Ushaona? Sasa Yesu amepewa Injili na yeye ni Mwebrania, anazungumza Kiebrania. Alafu Injili iandikwa kwa Kigiriki. Uone hapo kuna shida?
Shida lazima iwe kwa sababu understanding itakuwa different.
Asante. Sasa acha nikuoneshe shida mpya huyo. 17:6 Yohana. Wacha nipeleke shule. 17:6 Yohana, twende.
17:6.
Haya. Na kuna pale Professor Lenana tumpatie kiti. Haya. Yuko wapi?
17:6.
17:6. Rudia.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako,
Twende. Ukafanyaje?
ukanipa mimi.
Haya, mpe Ochieng. Ochieng, wasikia habari hizo?
Nimesikia
Yesu anasema jina lako nimefanyaje?
amedhihirishia watu wa ulimwengu.
Jina lako nimwadhirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Ushasikia Kiswahili hiyo?
Nimesikia
Bi maana katika ulimwengu kuna watu ambao Yesu alifanyaje?
aliwadhihirishia jina yake, neno lake,
Asante. Kuna watu ambao walipewa na Mungu na watu hao Yesu amewafundisha jina ya nani?
jina la Mungu.
Haya, hiyo jina kwa matamshi ya Yesu ni jina gani?
Ni wale tu wale Mungu mwenyewe alipatia Yohana ambao waliandika kitabu.
Sikilia swali langu. Yesu anasema kwamba jina lako nimewafundisha watu wale ulionipa katika ulimwengu. Bimaana katika ulimwengu watu wa Yesu walifundishwa jina ya nani?
Jina ya Mungu.
Bimaana na Yesu alikuwa anaongea lugha gani?
Lugha kutoka kwa Mungu.
Ambaye ni gani?
Basi tuseme hiyo lugha ya pale amezaliwa.
Lugha pale amezaliwa.
Lugha pale
Bimaana hiyo lugha pale alipozaliwa aliwafundishia nayo jina ya nani?
Mungu.
Ya Mungu. Hiyo jina inaitwaje?
Sasa tuseme tumeshasema ni jina la lugha pale amezaliwa.
Ndiyo, hiyo jina inaitwaje? Alafu naomba huyu angekuja huko mwisho Daudi. Sio uje ujifinye katikati ya watu na umekuja sahihi. Inaitwaje hiyo jina?
Jina mimi nimesema ni pale Yesu amezaliwa pale, sasa sijui ni jina gani.
Haujui. Unaona? Sasa Yesu mwenyewe kwa lugha ile aliyozaliwa kule, yeye Biblia haikuandikwa kwa lugha hiyo, imeandikwa kwa lugha nyingine. Kwa hiyo inamaanisha itakuwa vigumu kujua hiyo jina. Ndiyo maana sisi Waislamu ile lugha ambayo Muhammad alizaliwa nayo akazungumza, Mungu akamfundisha jina yake kwa lugha hiyo, tunayo pale katika Qur'an ambayo ni lugha ya Kiarabu. Sasa wewe ukituambia tuko na Biblia ya Kijaluo, ndio utatuambia Yesu alifundisha nini watu jina ya Mungu kwa Kijaluo ambaye hakuna. Ukisema kuna Biblia ya Kikuyu, utatuambia hiyo jina ya Mungu kwa Kikuyu ambaye Yesu alitamka ni gani? Unapata? Hauwezi pata. Sasa mpaka uijue lugha ya Yesu, ile lugha aliyotamka ndio hiyo jina ya Mungu utaijua. Lakini usipojua jina ya Yesu, hiyo jina haujui. Ndio maana Qur'ani sisi tukaibakisha namna ilivyo. Iliteremka kwa lugha ya Kiarabu ambayo Mungu alizungumza naye Muhammad, na Mungu akajifunua jina yake kwa Muhammad, na jina hiyo sisi tunayo. Mwalimu, chukua maiki 1710.
1710 Quran
Ndio 1710.
Suratul Isra.
Ndio, naam,
Qul ud'u Rahman.
1710.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende sema.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa nini mpe? Na sisi kwa Qur'ani tukaambiwa tumwombe Mungu kwa jina la nani? Kwa jina gani?
Jina ya Allah.
Maana Muhammad amefunulia hiyo jina kwa lugha yake, na hiyo jina ndio Mungu amesema jina yake. Na hiyo sisi Waislamu wote ambao tunafuata Muhammad na tukaisoma Qur'an kwa lugha iliyoteremka tunaijua kama ni Allah. Leo nikikupa challenge, niambie jina ya Yesu kwa lugha aliyotamka, haupati. Ende utakakokwenda. Hii jina yote imekuja sasa ni fake, za kujengwa na kuundwa na kuwekwa mashindano na manini na makiraka na maselotep juu yake. Lakini jina kwa matamshi ya Yesu aliyotamka hakuna, kwa sababu the original gospel was first written in Greek while Jesus was speaking in Aramaic language. Utatoa wapi jina ya Mungu? Kwa hiyo mnapotea kwa mambo ambayo unaona simple. Sawa, unaona ati labda Biblia kuandikwa kwa Kijaluo ndio usomi. Hakuna usomi tena, hakuna mtoto wa Kikristo hata miaka 10 msomi kuliko mtoto wa Kiislamu. Inawezekana mtoto wa Kiislamu miaka 5 amehifadhi Qurani mzima. Wewe hata nikwambie soma hata aya 2 kwa hiyo Biblia yako kwa kichwa uwezi. Wakati la ngoja.
No, mimi nakwambia kweli.
Wewe hebu ngoja, acha nikupe kijana, hebu njoo hapa. Kale kale. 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 Hebu njoo huyo mwingine. Kale kale kale. Kuja. Hakuna dima la hanwa. Wahir tu dakika moja. Hal dakika basi. Wewe una miaka ngapi sasa hii?
Mimi niko na 60.
Na Biblia imeandikwa kwa lugha yako, sio?
Biblia imeandikwa si ati ndio kwa Kijaluo. Yaani imebadilishwa tu. Yaani
Umeisoma sana, sio?
si ati.
Umeisoma sana. Ona miaka ngapi? Uko 15 years. Huyu ni 15 years. Bimaana 4 times your age. Yeye ni a quarter of your age. When you are 4 times age yake. Sawa? Sasa angalia usomi ya 15 years na wewe 60 years. Hebu nisomee Suratul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Unaona eh? Huyu amekusomea a whole chapter inaitwa Suratul Fatiha from the Quran. Sasa nakupa challenge. Nisomee Mathayo 7:15.
Basi ngoja kwanza kabla hujaongea.
Kabla ya kungoja. Mimi nimeambia usoma Suratul Fatiha, ameteremka kwa raha zake. Wewe ulikuja ukasema watoto wa Kikristo ni very sharp kwa sababu Biblia inaandikwa kwa lugha zao, na mimi nakupruvia, wache watoto wa Kikristo, mimi nakuchukulia mtoto wa Kiislamu na mtu wa miaka 60, tuone kama wanapelekana kiakili. Nisomee Mathayo 7:15.
Sasa kabla hujasoma, wacha pia niongee. Wewe umeongea.
Waislamu sikiliza Ochieng.
Wacha niongee kwanza. Wacha niongee, wacha niongee.
Asante, sikiliza sasa.
Mimi pia ni mwalimu, wacha nikuambie, wacha nikwambie mwalimu, vile unaongea ni vizuri. Ndio nilisema safari ya kwanza kabisa. Kwa sababu Quran imeandikwa kwa Kiarabu. Hiyo ni kitu cha kwanza lazima uelewe kama mwalimu. Mimi pia ni mwalimu, hata nasomesha watoto wenu. Kitu cha kwanza kabisa ambayo tuseme familia ya Ismaili wameamini ya kwamba kabisa lazima umpeleke mtoto ajue Kiarabu. Na si ati unampeleka hivi, lazima umchape na kiboko ndio asome hiyo, asome Kiarabu. It is the same, same, same thing ambayo watoto wetu tunapeleka kwa kanisa, tunataka wajue Biblia na hiyo kiboko mpaka tunakuwa na forums wanaenda. Na vile tu mwalimu, wacha nikwambie hapo tudanganyane.
Ngoja sasa, subiri, subiri.
Hiyo ni sawa kabisa.
Ngoja, ngoja Ochieng. Hao watoto wako you cannot compare them to the Muslims.
I know, I know, I know, I know.
Nataka uconfess kwamba the Muslim children are not comparable to Christian children. Sema kwa mic.
Yeah, ni sawa because ile condition ile condition umechukua.
Waislamu kubali, subiri kidogo. Wewe huwezi ukaleta challenge hapa ati mtoto wa Kiislamu umtoshanishe na mtoto wa Kikristo.
Ah, hiyo hapo nimekubali.
Haingii.
Nimekubali kwa sababu mimi nawasomesha, mimi najua.
Asante sana.
Ile time inachukuliwa yani kuwapeleka kwa madarasa, ile time parent ana volunteer anatoa hela, mtoto yake anaenda kwa kujua Kiarabu kwanza, my friend. But let me tell you the truth now. Sasa ukichukua hiyo upeleke kwa familia ya jamaa wanaita Wakristo, it is very sad. Ndio unasema hata kumemorize kusoma verse moja tu imewashinda, lakini ndio nimekuambia lazima uchukue time.
Sasa sikiliza.
Mimi kama ningekuwa tuseme nimezaliwa kwa hiyo nyumba ya Ismailia, ningekuwa nimejua Kiarabu. I know some of us also.
Sasa sikiliza. Hiyo Quran Mungu ameileta kwa lugha ya Kiarabu, mwenyewe ameisifu kwamba hiyo lugha ni nyepesi kufahamika na kuhifadhika. Kwanza ameisifu hii lugha ya Kiswahili, kwanza ni lugha chafu, lugha ambayo kwanza ni maskini.
Aje.
Subiri, the most poor language in the world sasa ni Kiswahili, kwa sababu haina maneno ya kutosha.
Kwa nini? Haina maneno na hao Waarabu ndio wanakuja Mombasa hapa wanaoana.
Ngoja, subiri, ni rich. Ngoja, Kiswahili ni rich.
Kiswahili rich in the coast.
Asante. Nisomee Mathayo 7:15 kwa kichwa. Soma.
Si lazima nisome kwa Biblia.
Sasa wewe sikiliza, unajua ukiongea mimi nitafanyia tu practically rafiki yangu. Na utaishia hapa kufanya nini? Utaishia hapa kuaibika. Ukweli ni huu. Qur'ani, Waislamu ni watu wasomi na watoto wao ni wasomi. You can't take a Christian child, not a Christian. Hata mtu wa miaka 60 hauwezi kukompea na mtoto wa Kiislamu. It's impossible. Sasa wewe mambo ya kutuambia kwamba hii Qur'ani utaka ibadilishwe wewe kwa lugha fulani, hiyo maneno wacha. 3:9 Sefania nisomee. Mungu mwenyewe ndiye ametuletea hivyo. Mwenyewe anataka kwamba watu waisome kwa lugha moja, na sisi tunaisoma kwa original language, while you Christian don't have any original language. Wewe hata hujui jina ya Yesu alikuwa anaitwa nani? Yesu mwenyewe akija muite Yesu ajui kama ni yeye anaitwa. Aende France aitwe Yesu, anapita ajui ni yeye. Aende South Africa aitwe Jesus, ajui ni yeye. Unaona? Wewe mwenyewe aende Brazil aitwe Bebeto. Hamna hata jina original. Kwa hiyo nyinyi ni watu ambao kwamba mmepotea, na kama hamna original language, hata maneno ya Mungu original hamna. You don't have any original scriptures. Na nyinyi sasa tutacompare aje? Biblia ikiwa na makosa hujui vile utajitetea.
Hapo umeongea ukweli.
Kwa sababu kama umesema hivyo basi watu wote wangezaliwa wawe Waarabu. Watu wote wangezaliwa, basi watu waanze kujua Kiarabu kama ni watoto.
Asante, mpe huyo. Waislamu takbir. Huyo ameisha, sio? Haina haja ya kumsindilia. Ashayeyuka, ashaelewa. Kwa hiyo ukisema watoto wazaliwe Waarabu, sasa hii inakuwa inaitwa feelings. Na ukishafika feelings, mimi inatulia, najitoa. Kazi ya Mungu kuumba Mluya, Mjaluo, Mkikuyu, usiingilie kazi ya Mungu. Yeye mwenyewe ndo ametuumba makabila mbalimbali na sababu yake 49:10. Hiyo ndo sababu Mungu ametuumba makabila mbalimbali. Ngapi? 49:12, sijui 13.
13.
Nenda. Sasa kazi ya Mungu sitaki kuifuta. Kitambo anatusomea Waislamu, nataka niteremke. Kuna Ramadhan Kuria hapa.
Lakini shida kubwa ni kwa nyinyi mmezaliwa ndani ya dini, mmezaliwa ndani ya Uislamu na hamuna Uislamu ndani yenu. Hiyo ndio problem. Kama mngekuwa na Uislamu ndani yenu, tungemkuta na maiki barabarani mkihubiria watu, mkisilimisha watu, na sisi tujoini. Si mengi ya kusema, lakini nashukuru Mungu. Nilipata nina shida ya macho, nina cataract, ile unaona hiyo macho. Nimehubiri dunia mzima, sio hapa peke yake. Hata yule Mjaluo, nina Korani ya Kijaluo inasema Jagoda Muhammad ino wacho ni ya Nyasaye achieri kendi kamano kulita kunyia kutieno ijo. Jagoda Muhammad ino wacho ni ya. Nikiingia huko kwa Jaluo na huzungumza lugha ya Kijaluo, nazungumza lugha 42 ndani ya Kenya. Namwambia kwa lugha ya Kijaluo afahamu Jagoda Muhammad, Mtume Muhammad kwa Kijaluo amesema nini? Mungu ni moja, huwa na Mungu tatu, Mungu Baba na Mwana na nyanya yake. Hata nyanya yake iko ndani yake, hata iko bibi yake ni nyingi. Lakini Mtume anatuambia nini? Muumano wacho ni ya Nyasaye achieri kende kamano. Aya, Kuria alikuwa Mkristo tena mkubwa, tukababana. Inasema nini? Mtume Muhammad alizaliwa Maka. Ukisoma ndani ya kitabu ya Biblia, usitafute Uislamu ndani ya Korani, Omera, iko ndani ya Biblia yako. Kitabu ya Kutoka 20, Mungu akasema, mimi ndio Mungu wenu, nimtoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya mtumwa, msiwe na Mungu mwingine ila yeye. Mungu Yesu hakuna, Mungu Muhammad hakuna. Na nyinyi mfundisha watu dini. Msikiti kisema Muhammad Rasulullah, wanasema Muhammad Rasulullah, makosa ni yenyu. Nyinyi mumezaliwa ndani ya dini, msaidie sisi, tumemkuta ndani ya hiyo dini ili tuendeshe Uislamu. Nina barua ya kuhubiri, mimi ni mhubiri. Naona shahada yangu. Niliingia dini ya Islamu 2nd February 1960. Nilikuwa na miaka 68 nikiingia dini. Leo nina miaka 132 umri yangu. Kitu utaamini. Sichukua shahada. Nikiingia dini nilikuwa 68 years. Mwaka 68. Naanza mikrofoni. Okoro, Kenya hakuna uhuru. Nilikuwa na miaka 68. 1960 mpaka leo ni miaka ngapi? Shahada ndio hiyo. Madina naingia 1962. Ina digrii 3. Wewe una ngapi? Angalia siku niliingia dini ya Islamu 2nd February 1960. Nilikuwa na miaka 60. Alafu nakuja uniongee ikaenda ikateremka. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Sasa ili nimpe mwenzangu, mimi langu unamsalimia, nina raha leo kukutana na Sharifu, kukutana na wanafunzi wangu hawa wananipa nafasi. Nikija hapa nakaa hivi natoka. Hawa hawalikufahamu na ni wanafunzi wa wanafunzi nilifukuza kwa kukosa nidhamu. Na nyinyi mnawaangalia hawa, msiangalie tofauti zao. Wanalimana, wanagombana, wanavurugana, wachana wao. Wewe sikiza ndani yake kuna nini? Beba ile iko ndani yake, wewe uhame. Acha anaweza shida yake.
Kama mnanifahamu, usikatae kusaidia mhadhara ati sababu anagombana. Usikatae kusaidia kazi ya dini sababu wao wenyewe tofauti zao. Wewe saidia sadaka, Mungu akakulipe. Your problem ulitoa sadaka, wewe utalipwa na Allah kwa kutoa. Mimi sikuchangisha pesa kwa mtu mpaka saa hii. Land Rover ninao, microphone ninazo mpaka saa hii. Mimi naendesha gari, hakuna mtu ananiendeshea Land Rover yangu, mimi mwenyewe ndio naendesha. Hata kama serikali walitoboa license walitoboa, kasema miaka yangu haiwezi kuendesha gari, lakini naendesha. Naendesha sabuni ya dawa hii kifunguo yake, hata mahali naiweka, angalia, inapiga duru. I drive myself. Hii ni shida, nina ugonjwa wa cataract. Ile kitu nikakuomba jioni ya leo, unisaidie pesa ya dawa. Una shilingi 1, una shilingi 10, una shilingi 20, nisaidie. Nahitaji 3,500 kununua dawa. Hiyo tu peke yake. 15,000 nililipiwa na Haji Haidar Abdi na wengine watalipa. Na wapenda hawa, nashukuru nyinyi. Njooni kila siku, do what you can afford. Kuja kwako uko ndani ya jihadi. Nyinyi bado lala jela, mimi nimelala jela, mimi nimelala jela, jela Shimo la Tewa wako Mombasa hiyo, Waswahili wanisumbua ati dini ya Islamu haihubiriwi barabarani. Ndugu yangu, wewe kuja uko ndani ya jihadi. Mimi nikilipwa na microphone, na Mungu atakulipa kuwa shahidi. Wewe utakuwa shahidi ya haya. Wewe Omero unakataa umwana wake ni ya Nyasaye chini kende kamano. Utakushidi shahidi yako na wewe ni shahidi yetu, tulifikisha neno kwako. Hiyo ingine ni wewe na Mungu wako. Hiyo kitu nikakuomba, masaa inakimbia, unisaidie. Unapata shilingi 3,500. Ile kitu na saidie. Nashukuru kukuta huyu ana heshima kwangu kama mwanafunzi. Kulia naye ameandika kitabu. Wapi Hassan? Leta hiyo kitabu, uzia hii watu. Ana vitabu anaandika, ni msomi. Ana vitabu ya Ukristo na Uislamu. Utanunua kitabu kwa Kuria na wewe utapata kitu ndani yake na utaingia Uislamu. Ana vitabu ameandika. Kuria, leta vitabu hapa.
Amlinde kutokana na kila shari, amhifadhi kutokana na kila shari, ampe husnul khatima indal maut wal maghfira ba'da al maut wal afwa indal hisab, na vile vile amlipe jana. Mashaallah, ni dai ambaye mkongwe kabisa, ndio waanzilishi wa hapa Eastleigh Daawa. Sasa kwa wale ambao hawajauliza swali, kesho Jack Chirac njoo, kujeni mapema, na wale wengine ambao vile vile hawajauliza maswali, na muhadhara tuendelee kesho saa 10:30. Subhanak Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abass Online TV ni chaneli yetu.